Naam, basi nichukue nafasi hii kukukaribisha tena Teacher Sauti ya Sifa. Leo nikija na mafunzo ya jinsi ya kuimba mziki kupitia application mpya kabisa ambayo nilisema takuja kuitoa hapa au takuja kuwajulisha hapa application ni application gani, pia inatumikaje. Kama kawaida yangu waga sinaga maneno mengi, na pia waga napendaga nielekeze kitu A to Z, yani mwanzo mwisho, kila kitu kifahamu. Kwa wasio nifahamu wanaoangalia video hii kwa mara ya kwanza, naitwa Sauti ya Sifa. Wewe unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Wewe ambaye umeingia katika video hii kwa mara ya kwanza, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe.
Wewe, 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 nasema wewe, wewe, sema nakunywa chai.
Haya, nenda sasa. So ni mtoto. So kwa hiyo basi itakubidi wewe ambaye umeingia katika video hii kwa mara ya kwanza hubonyeze neno lililoandikwa subscribe. Hapo utakuwa umetisha mwanangu. Sasa kuna application nilishaikuitoa hapa inaitwa TuneMe. Watu walisema kwamba wanataka kuhitaji kwamba wanahitaji black vocal, yani sauti zote zinajirudia. Jinsi ya kufanya sauti zijirudie ni kufanya ile ngoma uliyorekodi kuirudia tena, yani kuiplay tena pale kwenye TuneMe, halafu utakuwa unajitikia. Hizo ndo black vocal, jitikie kwa umbali umbali fulani hivi. Hizo ndo black vocal, au jitikie kwa kasi sehemu ambayo unataka yani kujitikia, sawa eh? So nipende kusema kwamba leo nakuja kukupa application nyingine tena ambayo hii itakuwa ni babu kubwa. Kama kawaida yangu, huwaga sina kama maneno mengi. Unataka kujua application hiyo ni application gani? Njoo nikuoneshe. Okay, nikukaribishe tena katika kioo changu cha simu kwa mara nyingine. Leo kwa mafunzo ya jinsi ya kuplay mziki au ya kuimba mziki kupitia simu yako ya mkononi. Sasa bila kuongea sana, leo nakuja kukupa application mpya kabisa ambayo itakwenda kwa jina ambalo tutalipata hapo mbele kwa sababu sijalikalili. Cha kufanya, ingia hapo Play Store. Ukishafika Play Store kuna search, andika TuneMe au mimi naandika TuneMe afu takupa jina la hiyo application. Yes, mimi na search hapa chapu. Yeah, hii sio application ya TuneMe ila inabidi niandike TuneMe ili kupewa mwongozo kwa sababu mara nyingi waga wanapendaga kuleta application ambazo zinafanana, yani uhusika wake. Kama ni application ya magame, ukiandika game la mpira watakuletea mipira mingi sana. Basi application yenyewe si nyingine inaitwa Volk Auto. Volk Auto. Kwa hiyo wewe kuna search hapo, andika hivi Volk Auto, Volk Auto. Yani unaisoma hivi Vocal Auto, si ndio? Uta search, kiandika Vocal, uta search, naam. Ina search hapo. Yes, bado ina search. Ya, ni mtandao ambao upo 3G hapa kwangu, cheki hapo juu. Ndio maana inakuwa inachelewa kama hivyo. Hii hapa ukiandika Vocal Auto, hii hapa. Kuna application nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala ya kuimba mziki hapa. Naam, kuna hii hapa inaitwa Lepchat Music Studio Record. So bado sijaifanyia upelelezi, lakini pia kuna hii Vocal Auto. Utaibonyeza hiyo Vocal Auto Tune, yani Vocal Auto hivi, Vocal Auto Voice Tune Studio. Tap, ndo hii hapa, huu ndo muonekano wake. Ukishaibonyeza is installing, yani installing. Kwangu ameandika sakinisha, ila kwako wataandika installing kwa sababu utakuwa umeweka lugha ya Kiingereza kwenye simu yako ya. Sasa hapa ukishaisakinisha, na inakwenda kujaa hapo moja kwa moja. Wakati inajaa, nikukumbushe kwamba leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuimba mziki kupitia Vocal Auto Voice Tune Studio, ambapo utanicheki live kabisa nikiwa naimba mziki wangu live kabisa hapa bila chenga. Ya, leo tutakwenda kuimba mziki live kabisa. Sasa tuisubirie ijae hapo, halafu zeni tuifungue. Naam, application ndo hii hapo inakwenda kukimbia kama hivyo unavyopata kuona, ina asilimia 57, 50, 60 ya 62, 66, 69, 73, 77 mpaka ifike 100, 81 hiyo, 84, 88, 91, 95, 99, 100. So hii hapo inawekwa, yani inasakinishwa. Ukisikia sakinishwa au install, naam, ukisikia sakinisha au installing maana yake kuweka au kuwekwa. Sasa application yetu hii hapa inakwenda kufunguka hapo kwa sababu ipo ina installing kama kawaida, kama kawa. Mara baada ya application kufunguka, sasa tutakwenda kuifungua moja kwa moja. Sasa zeni, mara baada ya kubonyeza fungua, kwako itakuwa imekuandikia open, itakuletea maneno haya hapa. Mimi nitabonyeza la juu kabisa hapa. Kwako litakuwa limeandikwa allows, lakini kwangu limeandikwa kama hivyo kwa sababu nimeweka Kiswahili. Hii ni application ya kuimbia muziki inaitwa Voloco. Voloco hauwezi kuingia kienyeji yenyeji. Voloco inakutaka uthibitishe unapokaa au uthibitishe account yako inatakiwa ikae wapi. Hapa kuna account unaweza kufungua kwa Gmail, lakini pia account unaweza kufungua kwa Facebook, account ya Facebook, lakini pia kama watu wanatumia App Store pia wanafungua. Sasa mimi nitakwenda kufungua kwa Gmail hapa. Then mara baada ya kufungua kwa Gmail, zinakuja Gmail zangu nyingi sana kwa sababu nina Gmail zaidi ya moja. Ila we kama una Gmail moja itajifungua moja kwa moja, yani itajiweka kwenye account yako ya Gmail moja kwa moja. Ila kama una zaidi ya mbili itakubidi uchague. Sasa mimi nitachagua hii hapa. Na pia uone hapo Gmail kwa sababu si vizuri kuziweka Gmail zangu wazi wazi. Gmail ndio hii hapa nachagua. Zeni mara baada ya kuweka Gmail yangu inakwenda kufunguka kama unavyopata kuona. Nadhani na search kimya kimya sana kwa sababu ndio mfumo alioweka. Hii hapo inaitwa Voloco. Unaweza kujirekodi kama studio bila kutumia FL Studio. Hii ni mfano wa ile FL Studio. Hapo utabonyeza continue to, continue to, yes, utabonyeza neno jekundu ila hapo utabonyeza juu kabisa hapo allow. Kwangu ameandika ruhusu kwa sababu nimeweka Kiswahili. So hapa sasa utakwenda kubonyeza X ambayo iko hapa juu na upate kuishuhudia mwenyewe na upate kuiona. Ukishaibonyeza hiyo X basi itakuleta moja kwa moja katika mfumo wa kuweza kurekodi nyimbo yako kwa mara ya kwanza kabisa. Yes. Sasa hapa wanasema kwamba maelekezo wanakutaka uwe na phone. Hapo utabonyeza X kwa sababu haya ni matangazo tu ambayo yanapita katika kila application. Kwa hiyo utabonyeza toka ka X chapu. Hapa wanasema kwamba wanakutaka uwe na phone, kama unayo uta continue, yani kwenda mbele. Wanakutaka uwe na phone kwa sababu mziki uisikie kwenye masikio, lakini mic ulikodie. Mic ulikodie kiaje? Umeona kama hapa hii sura inaonyesha kwamba mtu kashika ka mic ka phone analikodi nyimbo. Beat analisikia kwenye masikio, nyimbo anakuwa anairekodia pale kwenye mic ya phone. Ndivyo wanavyomaanisha. Na hata studio ukienda kuna mafoni makubwa na pia kuna mic pale mbele ambayo inakuwa imewekewa hadi kioo ili zisikike zile pu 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 pu. So unaelewa eh? Kama ni msanii nadhani unaelewa, kama umefungua video hii nadhani unaelewa. Hapo pia utabonyeza continue. Ukishabonyeza continue atakuja maelekezo kama haya hapa. Haya ni maelekezo ya dashboard, yote utayaskip. Zeni baada ya kuyaskipu, so dashboard yako itaonekana kama hivi. Hapa kuna vichujia sauti ambavyo ndio hivi unavyoviona hapa, ambapo kuna sauti inatetemeka. Nipo naongelea kwenye edit, siongelei reality kwenye video. Kwa hiyo huenda basi sehemu nyingine maneno yakapishana, kwa sababu nafanya kama vile nitafsiri movie. Naangalia vitendo nilivyovifanya afu na vitafsiri tena. Nadhani utakuwa umenipata hapo. Sauti ilikata kwa sababu simu haiwezi kujicontrol kutumia mic kulikodia alafu then eti tena iimbie. Yaani hapa sauti inasikika kwenye hii application, lakini tena kuna application nyingine ya kurekodi kioo changu hapa na yenyewe inategemea hiyo hiyo mic. Kwa hiyo haiwezekani. Sasa hapa nisiongee sana, utakwenda kubonyeza aka pa kadude ambako kapo kama kajumlisha, kwa sababu aka kadude tunabonyeza ndiko ambako kanatupa beat, au aka ndiko ambako kataweza kuweka sehemu ya beat. Beat inaweza kuwa ni video inakubali, beat inaweza kuwa ni audio inakubali. Sasa kabonyeze kadude haka hapo moja kwa moja.
Ukishakabonyeza watakuletea maneno kama haya hapa mawili. Bonyeza hapa chini kuna browse. Yeah. Ukishabonyeza browse watakuletea allow, utabonyeza allow, kwangu ameandika ruhusu. Then ukishabonyeza kama hivyo wanakupeleka sasa katika ukurasa wako wa audio zako au wa mafaili yako. Simu yangu mimi ndo hii hapa. Sasa utakwenda kutafuta biti ambalo we mwenyewe unaona lina kuvutia. Biti lako unaweza kuwa umeliweka sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sasa na mimi nitakwenda kutafuta biti hapa. Mafaili yangu ndo haya. Unajua biti zipo wapi? Kama ulizi download zipo kwenye download. Kwa hiyo sasa mimi hapa nitakwenda kuangalia mabiti yatakuwepo wapi hapa. Yatakuwepo yatakuwepo wapi mabiti? CSTV Company. Sound content. No, sio sound content. Mabiti yatakuwepo wapi? Hapa naangalia mabiti yangu haraka haraka. Yeah. Usipeleke video mbele, usije ukaacha kuelewa ukaja kunisumbua WhatsApp, ukaja kunisumbua katika comment. So nikiona vitu kama hivyo ambavyo najua kabisa nimeelekeza mtu ananiuliza, inamaanisha video yangu alitoa haraka haraka. Yaani nataka tu ajue kitu fulani aondoke bila kuelewa. Kwa hiyo nitaiacha tu, utaona haijasoma lakini mimi nitakuwa nimeisoma. Ninao mfumo. So hapa biti zangu zitakuwa wapi? Download. Yes, zipo download hapa. Ya, nimezipata biti hapa, kuna biti nyingi sana hapa. Ya, zipo download hapa, inaonekana nilizidownload au nilirushiwa kwa Bluetooth. Wizikani, kuna free, kuna hii hapa mwi. Yes, hapa ananiambia ni play kwanza ni test.
Okay.
Naam, sio hiyo. Naam, ni hii hii sasa, hii beat tape hii. So hapa sasa baada ya kuweka biti langu unaruhusiwa kabisa kuanza kurekodi nyimbo yako. Nyimbo yako utairekodije? Utabonyeza ili dude kubwa hapa. Umeona ile dude jekundu? So utalibonyeza. Ukishalibonyeza ile dude jekundu utakuwa umetisha mtu wangu. Sasa mimi nakwenda kubonyeza ili dude jekundu afu tunakwenda kuimba live kabisa ili ucheke. Niangalie ninavyoimba ticha wako. Wewe mwenyewe utacheka, lakini ikija kutengenezwa inakuwa kali. Niangalie ninavyoimba afu utatoa na comment hapo. Usiondoke bila kutoa comment kwenye hili jambo, au sio?
Naam, sasa tunakwenda kujifunza au tunakwenda kurekodi nyimbo. Sasa naanza kurekodi nyimbo hapa, alafu baadaye tutakwenda kuiedit iliwe kama nyimbo. Ila kwa sasa narekodi nyimbo. Nisikilize kwa makini sana. Hapa kuna phone. Kuna phone hii hapa. Yes. Hii ni phone ya Bluetooth, lakini haushauriwi kuvaa phone ya Bluetooth. Unashauriwa kuvaa phone ya ile ya masikioni kwa sababu inapeleka kitu moja kwa moja. Huenda umevaa phone ya Bluetooth, muziki ukagandaganda, sauti yako ikawa haifanani na nyimbo. Yaani ukawa unaona tu nyimbo imepishana sana na beat. Twenzetu basi tukarekodi, niache kuongea sana. Na kwenda kuvaa foni. Yes. Foni zote mbili nimevaa hapa ili kupata uhusika wa beat. Halafu zeni baada ya kuvaa foni sasa huku kwenye simu yangu na kwenda kufanya maelekezo ya wanasema hii wanaita, yes, wanasema naenda kuiwasha sasa, au naanza kwenda kurekodi
vocal. Yes, naingia hapa kwenye vocal kama kawaida, kama kawa. Yes, vocal ndio hiyo hapo inafunguka hapo. Yes, vocal ndio hiyo. Vocal inafunguka hapo. Yes, wakati naisubiria vocal hiyo ina search hapa, tunabonyeza X chap. Kisha bonyeza X kama hapa, na hapa tunakwenda kwenye jumlisha kubwa sana hii. Tunakwenda hapa kwenye new project. Baada ya kwenda new project,
tunakwenda kutafuta beat letu chapu tu hapa.
Yes. Baada ya kwenda kutafuta beat letu chapu hapa, tunakwenda sasa, tunakwenda tunatafuta ile beat tape ndio hii
hapa. Yes. Baada ya kupata beat tape kama hapa, na hapa najisikia hadi kwenye phone. Hii ni live. Kwa hiyo utaitoa kwanza hii live. Umeiona hii?
Umeiona? Umeona inawaka waka hapa? Unatakiwa uitoe. Yes, uweke 2x kabisa, itakuharibia. Na mkishaitoa kama hivyo, tutakwenda sasa kurekodi nyimbo yetu. Twenzetu sasa, utacheka mwanangu. Yeah. Sauti ya sifa. Mlinizalau mkaninyanyasa, sasa nimepanda dau. Nyie mlinizalau, sasa nimepanda dau. Nyinyi mlinicheka tena mkaninyanyasa. Ya. Ya, ya. Ya, maneno yenu sijasahau, ya kwamba ipo siku eti tatoboa. Nyie mlinizalau mkaleta sheria siyo itikeli, nyie mkanicheka mimi nikakubali. Ya, ya. Oh. Nimezaliwa kusema kweli na ndo maana nasema yeah.
God have mercy upon us.
Okay, yeah. Kuna watu wanatizama video zangu au subscribe, watu wanatizama video zangu au like, wengine wanatizama video zangu wa comment. Sasa nini mnafanya mashabiki mbona?
Baadaye.
Ya, inatosha, inatosha, inatosha. So unanipata hapo kwa kamera nyingine. So na simu kama tatu hapa, zote zinafanya maendeleo au zinafanya kutoa comment, content moja. So comment is not content, is not say content. Yeah, ni content. Zote zinatoa content moja. Leo tulikuwa tunajifunza hapa jinsi ya kuimba mziki na tunaendelea kujifunza. Kwa sasa nimeshaimba mziki hapa kama unavyopata kushuhudia. Sasa tutakwenda kufanyia maelekezo hapa hapa wakati unaniona hapo. Tutakwenda kufanyia maelekezo vizuri kabisa hapa. Tutakwenda na wanasema kuzima screen yangu hapa, kuzima Bluetooth. Then nikishazima Bluetooth tavua kabisa hii. Yes, tavua kabisa. Sasa baada ya kuvua hapo, basi mziki wetu sasa tunaukuta hapa kwenye simu yetu. Mziki ndio huu hapa. Mziki na uanzisha mwanzo kabisa. Ukitaka kuanzisha mwanzo vizuri, hapa kuna lidoti fulani kama vile la kurudi nyuma ambao ni kidimba kamstari. Ukitabonyeza tap, mziki wapo umerudi mwanzo, si ndio? Sasa then baada ya kurudi mziki mwanzo, basi wewe cha kufanya utakwenda kubonyeza doti kama la play kwenda kusikia mziki wako, je, unalia vizuri? Twenzetu.
Yeah. Sauti ya sifa. Aha. Mlinizalau mkaninyanyasa, sasa nimepanda dau. Mlinizalau nyie mkanitukana mkaninyanyasa.
Naam. So tunaona kabisa kwamba mziki umeendana na, yani tuseme mziki umeendana sauti. Sasa inakuwaje sasa tuweze kutengeneza sauti ambazo tunazitaka? Kwa sababu hapo kuna sauti kama hizo ambazo unazisikia, ambazo sauti ambazo mchanganyiko. Sasa cha kufanya wewe, mziki ukishakuwa kama hivyo mzuri kama hivyo, utakwenda kubonyeza hapa ambapo kuna kadude fulani hivi kama kapenseli haka hapa ambako unakaona, utakabonyeza ta. Na ukishakabonyeza hapo, hapa kuna zile sauti ambazo tulikuwa tunaziona, ambazo ndo hizi hapa chini ambazo unaziona hapa, kuna e, kuna e, kuna e, kuna e, kuna e, sawa eh? Sasa wewe cha kufanya utakwenda kubonyeza e ya kwanza kwanza, na ukishabonyeza utaplay mziki wako.
Ya, mlisema sana eti ipo siku tatoboa tena.
Yes, utaukata kwanza ili kuona je, mziki unaenda vizuri. Utafanya hivi, utakuja kubonyeza hapa, kuna volume hapa ambapo kuna utu mistari tutatu ambapo tuna vidoti doti fulani hivi. Ukibonyeza hapo utapata sauti ya biti, pia sauti yako ambayo unaimba. We sauti ya biti hapa chini utaipunguza hivi, tap. Ukishaipunguza ukiplay hapa,
Na mkanicheka mkasema tatoboa, sasa nimetoboa, gere mnaona.
umeona? Kwa hiyo hapo inasikika sauti yangu tu.
Yeah.
Nimeweka isikike sauti yangu tu kwa sababu gani? Kwa sababu nataka katika kuedit nisisumbuke kuuchuja sauti. Kwa hiyo utakwenda sasa kubonyeza hii dude la kwanza pata. Nikishabonyeza hapo na hapo ataniletea sauti kama hizi hapa sasa. Hapa kuna sauti hizi hapa, hapa, hapa. Yes, sasa hapa atakwenda kuchagua sauti niwekaje. Kwa hiyo uta play.
Sauti ya sifa. Aha.
Umeona hapo kuna nahamisha hapo ka mstari ka blue, ako kaduara ka blue.
Mlinisalau mkaninyanyasa, sasa nimepanda dau.
Hivyo nahamisha hapo.
Mlinisalau nyie mkanitukana
Na kwenda sasa kubonyeza na hichi cha pili compressor. Na hii compressor nayo nakwenda kuweka.
mkaninyanyasa. Ya, mlisema sana eti ipo siku tatoboa, tena mkanicheka mkasema tatoboa, sasa nimetoboa, gere mnaona.
Yes, takwenda sasa kubonyeza EQ. Takwenda kubonyeza EQ brightness. Nayo ni hii hapa, takwenda sasa kuweza kubadilisha haya maduara ya blue. Hizi ndo sauti yako unavyozichange. Hii sio application kubwa sana kusema kwamba utachange sauti kwa kuikadiria. Itakuwa inajikadiria yenyewe. Kwa hiyo utabonyeza.
Mlininyanyasa kweli, mlinitukana kweli, mlinisola kweli. Ya, ila sikia hapo mlikuwa mnafeli, maana mnazoleta nyeso sheria la itikeli, alafu mnakera kusema za ukweli.
Takwenda sasa kwenye echo, tap echo bypass, napo ta play.
Sasa ninatangaza ndoa, ninatangaza, ninatangaza mimi ya sasa nimetoboa na mchumba ntamuoa.
Takwenda sasa kuweka Revibe Small Club.
Ya. Teacher sauti ya sifa leo mimi nawafundisha, alafu msubscribe nyie
Hii inaitwa Revibe Small Club. Yes, hii ya mwisho kabisa. Nao utakwenda kuibonyeza hapa.
mnacheka, wengine play comment, wengine hamlaiki. Mie mnachofanya sio sheria itikeli. Sikia kukomenti komenti, unaona kama kula iki dole umeliona, unashindwa kubonyeza, unashindwa kusubscribe. Sasa unafanyaje? Mbona kama da najua kwamba unataka kujifunza tena, unataka we kuelimika tena, unataka kujua kinachoendelea tena, unataka sana sifa ya sikia ya.
Yes, nagusagusa nagusagusa hapa compressor, lakini EQ, echo, revibe, fix zote nazigusa kutokana na mimi sauti ambayo utaipenda itoke hapa.
Okay.
Yes, sasa kwa kuwa sio mwimba mziki sana, hata sauti yangu niliyokuwa naimba wakati naimba ulikuwa unaisikia ni sauti ambayo sio ya kuimba, ni sauti ya kiticha, sio ya kuimba. Kuimba nawachia nyie, nawaelekeza mimi hii application, lakini kuimba nawachia nyie. Sasa basi utakwenda kuplay na beat. Beat utaplayje? Hapa utakwenda kubonyeza aka kadude ka juu hapa, tap. Nikishabonyeza hivi nikashusha hivi, taona ule mfumo wa volume ya beat. Kwa hiyo sasa mimi cha kufanya hapa nitakwenda kubonyeza hichi kibatani hichi hapa ambacho hichi tarudi nyuma ya mziki, sawa? Nikisharudi nyuma hapo kwenye mziki, takwenda sasa kuweka hapa sauti kwanza hapa, tap. Umeona? Tukumbuke beat nilipunguza ili kuchuja zile sauti zangu, nikaacha tu hii voice ambayo ndio sauti yangu. Beat nikawa nimelipunguza. Sasa play. Umeona? Baada ya kuplay taenda naongeza ile beat kwanza.
Sauti ya sifa. Aha. Mlini Mkaninyanyasa, sasa nimepanda dau. Mlinizalau, nyie mkanitukana, mkaninyanyasa.
Umeona eh? Umeona eh? Umeona mapigo? Sasa mimi nimeimbia Bluetooth, lakini wewe usiimbie Bluetooth, imbia phone kwa sababu Bluetooth huenda biti likaacha kusense. Hata mimi mwenyewe hapa naona kama vile biti haijasense kidogo. Ningeimbia phone ingekuwa unyama. Sikiliza jingo, sikiliza ligoma hilo.
Mlinizalau, mkaninyanyasa, sasa nimepanda dau. Mlinizalau, nyie mkanitukana, mkaninyanyasa. Yeah, mlisema sana eti ipo siku tatoboa, tena mkanicheka mkasema tatoboa. Sasa nimetoboa, gere mnaona. Ah, oya, mlininyanyasa kweli, ah, mlinitukana kweli, mlinisolola kweli. Yeah.
Basi natumaini kubwa kwamba umejifunza jinsi ya kuchuja sauti. Sasa unaweza kuwa unajiuliza taisevuje? Ehe, hilo ndo swali lingine la kujiuliza, utaisevuje? Jinsi ya kuisave bwana, kama sikosei hapa, kwa kuwa sijaitumia sana, mimi mwenyewe niliipata nikaiona nikajua hii ina rekodi vizuri kuzidi tune, mimi nikaamua kukuletea.
Hata ukiplay hapa inaplayka kama hivi.
Yeah. Sauti ya sifa. Aha. Mlinizalau, mkaninyanyasa.
Basi mlinizalau mkaninyanyasa, hivi sasa nimetoboa. Wale wote ambao wanakuzalau wanakunyanyasa, siku kitoboa watakuwa machawa zako, achana nao. So sasa hapa basi nisongee sana, utakwenda kwenye aka kamshale ambako kapo juu hapa ili kusave nyimbo. Wewe mtu ambaye atakwenda kule WhatsApp, wewe ambaye umefika video mpaka hapa, umetizama video mpaka hapa, mtu ambaye atakwenda kule WhatsApp eti kusema kwamba Sauti ya Sifa tunasevuje video sijui nafanyaje, sitomjibu kwa sababu hajaangalia video mpaka mwisho, na hicho kitu sikipendi. Nakwambia tu kweli ndugu mtazamaji. So kwa hiyo wewe utabonyeza tu hapa aka hapa kamshale aka tap, kisha kabonyeza kama hivyo, hapa atakuandikia hivi download Ace audio au download Ace video. Utaenda download Ace audio, tap, file saved. Yes, wanakwambia sasa hivi yani hapa inakuwa imeshakamilika na wanakwambia je, unataka uitupie wapi? Wewe utaweka uitupie kwenye faili lako au sio? Au unataka kuitupia WhatsApp, unataka kuiplaya wapi? Kwenye faili. Yes, mara baada ya kuweka kwenye faili hapo inajaa hii hapo, hii hapo inahifadhi, inahifadhi, inahifadhi kwenye folder tayari. Faili imehifadhiwa kwenye folder. Basi nyimbo yako inakuwa tayari imeshakuja kwenye faili. Kwa hiyo hata hapa ukitoka hapa kwenye vocal ukaenda kwenye faili utaikuta. Fuata maelekezo haya hapo. Leo sijisikii vizuri kidogo, ndo maana zeni niko kasikasi kama hivyo, lakini pia kuna makelele mengi sana, ambapo kama umekaa sehemu ya makelele mengi kama haya hauwezi kutoa content kama hii, ila nimejitahidi tu kwa sababu leo ni Jumamosi, sijaenda job. Kwa hiyo kama sijaenda job inabidi nitoe video hapa hapa. Sasa baada ya kusave kama hivyo, tayari utakuwa umeweza nyimbo yako kuisave. Hii hapa juu, hii hapa tap, ngoja hii hapa.
Yeah. Sauti ya sifa. Aha. Mlinizalau, mkaninyanyasa, sasa nimepanda dau. Mlinizalau, nyie mkanitukana.
Naam, natumaini kubwa kabisa kwamba umejifunza leo jinsi ya kuweza kurekodi nyimbo kupitia hii application ambayo sijaikalili jina lake kwa sababu ni application mpya, ila kuna watu walishawahi kutoa video ya kufundisha mafunzo hayo, ila tatizo hawawezi kuwaelewesha watu kwa sababu wenyewe tu hawajui kujielezea. Sasa kama hujui kujielezea utamuelezeaje mtu?
Unatakiwa ujue kuongea, unatakiwa ujue kujielezea kitu hichi kinafanya nini na nini. Mtu unatoa video unaongea sauti ndogo, limziki likubwa, kujielezea hujui, unabaki unajingatangata, hiyo haitakiwi. Ndio maana watu wengi sana napenda kuambia, ukija hapa Teacher Sauti ya Sifa usiondoke bila kusubscribe, kulike, kutoa comment, pia share video na wengine waione, wasanii wenzako, kama una rafiki yako msanii, jinsi ya kuimba nyimbo. Nadhani umeona mimi nilivyoimba hapo, nimeimba tu kidogo. Nimejaribu jaribu kwa sababu mimi sipo kwa ajili ya kuimba. Mimi nipo kwa ajili ya kukufundisha wewe mambo mbalimbali ambayo hayawezekani kwenye simu, watu ndo wanavyoamini hivyo, yakawezekana kuna simu, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba kila kitu kinawezekana kuna simu. Basi nisichukue nafasi kubwa sana au nisichukue muda mwingi sana kwako. Nipende tu kusema asante sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, lakini pia wewe ambaye umeangalia video hii kwa mara ya kwanza, wewe ambaye umetizama video hii basi kwa mara ya kwanza, basi hakikisha kwamba unabonyeza neno lililoandikwa subscribe. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, wewe unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Tukutane mara nyingine tena. Bye.